Kwa machozi ama kwa kicheko cha furaha. Machozi huonyesha hisia za ndani ya moyo, furaha na huzuni. Kwa pamoja tumesimama tukushukuru Mungu wetu, bila wewe tusingefika hapa.
Changamoto za maisha zilipotukabili, tulifikiri kwamba hatutafika leo. Umetusaidia.
Shukurani zetu zote twakupa wewe, wewe umetusaidia, twashukuru. Shukurani zetu, shukurani zetu zote twakupa wewe, wewe umetusaidia, twashukuru. Umetutoa kule, umetutoa kule, umetufikisha hapa, tufikisha hapa, ni wema wako twashukuru. Bali kimaisha, umetutoa kule, mbali sana, umetufikisha hapa, ni wema wako twashukuru.
Adui walipojipanga kupigana nasi,
walianguka mbele yetu,
ulitusaidia Bwana. Walipokuja kwa njia moja, uliwatawanyisha kwa njia saba. Wewe Bwana una nguvu.
Nani asimame ashinda nawe Bwana? Hakuna, hakuna mwingine tena. Nani asimame ashinda nawe Bwana? Hakuna, hakuna mwingine tena.
Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Haleluya, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Ametufadhili Bwana, ametupa nguvu Bwana, kwa maana fadhili zake za milele. Ametupa uhai Bwana, ametupa nguvu Bwana, kwa maana fadhili zake za milele.
Umesema anayekushukuru ndiye anayekutukuza. Na kushukuru utukuzwe Bwana. Umesema anayekushukuru ndiye anayekutukuza. Na kushukuru utukuzwe Bwana.
Usingekuwa wewe, sisi tungeangamia Bwana, tungeangamia. Usingekuwa wewe, familia zisingesimama imara, simama imara. Usingekuwa wewe, masomoni tungefeli, tungefeli, feli masomo. Umetufaulisha Bwana.
Shukurani zetu, zote twakupa wewe, wewe umetusaidia, twashukuru.
Shukurani zetu twakupa wewe. Shukurani zetu
Shukurani zetu zote twakupa wewe, wewe umetusaidia, twashukuru.
twakupa wewe. Umetutoa kule mbali mbali sana,
Umetutoa kule, umetufikisha hapa, ni wema wako twashukuru.
Umetutoa Bwana. Wengine wamekufa wakiwa wamelala usingizini, mimi nawe tu hai. Kusafiri salama, kurudi usalama, neema ya Bwana, si ujanja mwanadamu. Kwa kujua haya tunakushukuru, umetutendea mengi Bwana, hayaelezeki tukaeleweka. Kwa kujua haya tunakushukuru, umetutendea mengi Bwana, hayaelezeki tukaeleweka. Shukurani zetu, shukurani zetu twakupa wewe.
Shukurani zetu zote twakupa wewe, wewe umetusaidia, twashukuru.
Msifuni kwa kinanda na kinubi.
Msifuni kwa matari na kucheza.
Msifuni kwa matari na kucheza.
Kila mwenye pumzi apaze sauti yake kwa Bwana.
Yenye pumzi na amsifu Bwana.
Ametukuka tena.
Ametukuka milele, ametukuka.
Huyu Yesu.
Ametukuka milele, ametukuka.
Bwana wa mabwana.
Ametukuka milele, ametukuka.
Mfalme wa wafalme.
Ametukuka milele, ametukuka.
Huyu Yesu.
Ametukuka milele, ametukuka.
Ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka.
Ametukuka.
Ametukuka milele, ametukuka. Ametukuka milele, ametukuka.
Shangwe kwa Yesu.
Kwa sababu ya ukuu na uweza wako Baba. Asante kwa sababu ya pendo lako kuu juu ya maisha yetu. Ori abadabajiri ya sarami na kuteri budabajiri ya sarabu. Oh, ni muda mzuri mfalme mtu mwema. Tumekuabudu, tumekusifu, tumelitukuza jina lako Baba. Asante kwa sababu ya uwepo wako mfalme mwema. Katika uwepo wako Mungu kuna nguvu za ajabu. Katika uwepo wako Mungu kuna uponyaji wa ajabu. Katika uwepo wako Mungu kuna majibu ya ajabu. Katika uwepo wako Mungu tunaisikia sauti yako. Ori ya boda bajiri ya sarami na kontere boda babika. Oh, uinuliwe mfalme mwema. Sifiwe Mungu mwaminifu. Utukuze Bwana wa vita. Ori ya bada bajiri ya zerasiriami na mkosa. Oh, heshima na adhama na uweza zina wewe Bwana. Haleluya mfalme mkuu. Haleluya mfalme mkuu. Haleluya. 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 Tumuombe dokta aombe kwa ajili ya neno. Karibu dokta.
Haleluya, mfalme wa ajabu, tunapolitukuza jina lako, tunakuomba Mungu wetu katika Jumapili hii ya leo, tunaomba malaika wako wakapate kutuzunguka tunapoenda kusikiliza neno lako. Mungu wangu, tunaomba tupe ufahamu zaidi tukapate kuelewa maandiko yako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu utakuwa pamoja nasi hata tutakapomaliza kipindi hivi. Pia tunamkabidhi Mungu mikononi mwako, mchungaji ambaye anaenda kutoa neno la leo. Mungu wangu muongoze na yale ambaye anatoa basi akapate kibali kutoka kwako. Tunakushukuru Mungu wetu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, amen.
Amen. Amena. Basi tunashukuru kwa ajili ya muda mzuri. Tunashukuru kwa ajili ya ibada nzuri ya sifa na kuabudu. Tunashukuru kwa ajili ya waimbaji wetu wanakwaya. Tunashukuru kwa ajili ya watoto wetu wameimba vizuri sana. Hebu tuwashangilie watoto wetu wameimba vizuri sana. Tunashukuru pia kwa ajili ya Peter na wengine wote waliofanya huduma. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Kwa hiyo ujumbe wangu ambao nazungumza mchana wa leo ni maneno ya kawaida kabisa ambayo tumeyazoea, lakini nisikia kama Roho Mtakatifu ananihimiza kwamba nifundishe ujumbe wa kutia moyo, wa kuencourage watu kwamba bado Mungu yuko pamoja na wewe. Unajua kuna wakati unapita kwenye mazingira fulani mpaka unakata tamaa, unasema kweli Mungu yupo tena, Mungu ananijua tena. Yaani kuna mazingira fulani ya maisha ambayo unapita, saa nyingine unaita, unajaribu kutazama mazingira yanayokuzunguka, unaangalia safari hii, unakuwa na mashaka kama inawezekana Mungu hayupo tena. Lakini ujumbe wangu mchana wa leo nataka nikwambie Mungu yuko pamoja nawe. Haleluya. Hebu geukie mwenzako mwambie Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi yuko pamoja na wewe. Na nilipokuwa naanza kufikiri sana kwamba naanzia wapi ujumbe huu, nikasema tuanzie pale kwenye kitabu kile cha Isaya ule mlango wa 7 mstari ule wa 14. Isaya mlango wa 7 mstari ule wa 14 ambayo nitasoma ili kwenda haraka haraka, nitasoma mwenyewe. Biblia inasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara, tazama bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Ukienda kwenye Mathayo mtakatifu ule mlango wa kwanza mstari wa 23, Biblia inasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Imanueli, jina Imanueli, alipokuwa Yesu anaenda kuzaliwa, walisema jina lake ataitwa nani? Imanueli. Maana Imanueli ni nini? Mungu pamoja na wanadamu. Kwamba Mungu alishuka kutoka mbinguni akaja akakaa pamoja na wanadamu. Kwa hiyo Imanueli maana yake Mungu yuko pamoja nasi. Nataka nikwambie mchana wa leo, Mungu bado ni Imanueli. Mungu bado ni Imanueli. Maana yake nini? Mungu bado yuko pamoja nawe. Mungu pamoja nasi. Mungu pamoja nami. Mungu hajabadilika. Kama alikuwa pamoja nasi na sasa bado yuko pamoja nasi. Mungu ni Imanueli, yuko pamoja nasi. Waswahili kuna neno wanazungumza, wanasema Mungu sio Asumani. Ni kweli Mungu sio Asumani, lakini Mungu ni Imanueli. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu sio Asumani, lakini Mungu ni Imanueli. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni nani jamani? Ni Imanueli. Mungu ni kweli Waswahili wanasema Mungu sio Asumani, lakini Mungu ni Imanueli.
Huyu Mungu tuliye naye ni Mungu ambaye hakai mbali na sisi, ni Mungu ambaye yuko katikati yetu kabisa. Nilikuwa najaribu kuangalia jinsi ambavyo Mungu anakuwa katikati yetu. Ukisoma pale kwenye Injili ya Yohana, kuna neno ambalo naona kama limepotea kidogo. Kuna Injili ya Yohana, kuna mahali anasema siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Injili ya Yohana anasema kwamba Yesu yuko ndani ya Baba, lakini Baba yuko ndani yake, alafu na sisi tuko ndani ya nani? Ya Yesu. Kwa hiyo Mungu sio kwamba yuko huko nje. Mungu alishuka, aliposhuka Yesu alishuka akaingia ndani yetu kabisa. Kwenye Injili ya Yohana, Ufunuo wa Yohana ule mlango wa 3 mstari wa 20 anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu akifungua mlango, nitaingia kwake na nitakula pamoja naye. Kwa hiyo Yesu tunayemzungumza, Mungu tunayemzungumza, sio Mungu aliyeko mbali, ni Mungu aliyeko ndani yetu. Haleluya. Kwa hiyo unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata tunapoongoza sala ya toba mnakumbuka, huwa tunasema Yesu ingia ndani yangu. Kwa hiyo Yesu anakai kule nje, anaingia ndani yako, anakuwa sehemu ya maisha yako kabisa. Kwa hiyo kuna wakati ambapo unafili kama Mungu hayupo, lakini hata unapofili kwamba Mungu hayupo, ni kweli kwamba Mungu yupo, wala hayupo nje, yuko ndani yako kabisa. Yuko na wewe, wala sio mbali, yuko ndani yako kabisa. Kwa hiyo kuna mahali anazungumza anasema jinsi ambavyo Yesu alivaa mwili. Alivaa mwili, yani alipokuja kutoka mbinguni alikuja akavaa nini? Akavaa mwili, akaingia ndani yetu, akakaa, akavaa mwili akawa kama mwanadamu. Lakini wakati alivaa mwili akakaa kama mwanadamu, aliishi duniani kama mwanadamu. Lakini baadaye sio tu kwamba alivaa mwili akatembea kama mwanadamu hapa duniani, lakini baadaye aliingia ndani yetu. Kwa hiyo kila unapompokea Yesu, Yesu anaingia ndani yako pamoja na Mungu Baba na Roho Mtakatifu anaingia ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wanafanya makao ndani yako. Kuna mahali Biblia inasema, je, hamjui kwamba ninyi ni hekalu la Mungu, ni hekalu la Roho Mtakatifu? Roho Mtakatifu ni Mungu. Mahali Roho Mtakatifu yupo, Mungu Baba yupo, Yesu Kristo yupo. Kwa hiyo sisi pamoja na kuwa tuna Mungu, lakini sio tu kwamba tuna Mungu aliyeko huko nje, tuna Mungu aliye ndani yetu kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa wakati ambapo tunasema Mungu yuko ndani yetu, anafanya pamoja na sisi. Yaani unapokuwa kwenye maisha ya kawaida kabisa, unafikiri, unasema, unatenda. Kwa wakati mwingine unaweza kufikiri unatenda mwenyewe, lakini kwa kuwa Mungu yuko ndani yako, anatenda yale mambo ambayo unafanya na yeye anakuwa pamoja na wewe kusaidia kutenda. Kuna mambo ambayo unawaza, alafu unafikiri ni mawazo yako, lakini unapeleka kwenye utendaji unakuta ni Mungu mwenyewe amekupeleka kutenda jambo hilo. Kuna wakati unasema maneno unafikiri ni wewe, lakini kumbe Mungu mwenyewe anakusaidia kunena yale ambayo ulipaswa kunena. Haleluya. Yaani kuna namna Mungu anatenda ndani yetu, wakati mwingine bila kujua ni Mungu anafanya, unafikiri ni wewe unafanya, kumbe ni Mungu anafanya ndani yako. Wakati fulani kuna mfalme ambaye alienda kupaka mafuta, mfalme wa kwanza wa Israeli, alikuwa anaitwa Sauli. Alipoenda kupaka mafuta na Samueli, Samueli alimwambia hivi, baada ya kumiminia mafuta, alimwambia ishara ambazo utakutana nazo. Akamwambia ukishapaka mafuta utaenda mahali fulani, utakutana na watu fulani, baada ya muda utakutana na mtu fulani, baada ya muda utakutana na tukio fulani. Lakini baadaye akamwambia atakutana na watu wanatabiri. Akamwambia ukikutana nao na wewe endelea kutabiri pamoja nao. Alafu lile unalosikia kufanya, fanya, kwa sababu hapo utakuwa si wewe bali ni Mungu nafanya ndani yako. Haleluya. Yaani inanifurahisha sana kwamba kuna wakati ambapo wewe unasema, unafikiri ni wewe unasema mawazo yako tu, kumbe Mungu anahusika katika yale unayosema. Kuna wakati unawaza, unafikiri ni mawazo yako tu, lakini kumbe ni mawazo ya Mungu yanatenda kazi ndani yako. Mara nyingi Mungu huwa anatuongoza kwa namna ambavyo hatuelewi kabisa. Saa nyingine hujui kama ni uongozi wa Mungu, lakini Mungu anaweza kukuepusha. Hata saa nyingine unaelekea mahali fulani, unasikia Roho Mtakatifu anakushauri, unasikia mawazo fulani yanakujia kwamba usipite njia hii, alafu unafikiri saa nyingine ni mawazo yako, kumbe ni Mungu anakuondoa kwenye njia hiyo, anakupeleka kwenye njia fulani ambayo ina makusudi yake fulani kwenye maisha yetu. Tuwe flexible, tumruhusu Mungu atuongoze katika maisha haya. Bwana Yesu awasaidie sana. Bwana Yesu atusaidie.
Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 3 mstari wa 9, Biblia inasema maana sisi tu wafanyakazi pamoja na Mungu, ninyi ni shamba la Mungu, ni jengo la Mungu. Kwa hiyo anasema sisi tu wafanyakazi pamoja na nani? Sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Kwa hiyo lile unalolifanya mara zote unafanya na Mungu yuko nyuma ya lile unalofanya, kama ni jambo ambalo halina shida, kama ni jambo ambalo sio jambo ovu. Mambo mengi ambayo tunafanya kwenye maisha, unaweza kaenda kwenye biashara ukafikiri uko peke yako, lakini kwenye Injili ya Yohana ule mlango wa 15 mstari wa 5 anasema pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo lile tunalolifanya ni kwa sababu yuko anayetuwezesha kufanya. Kwenye Wafilipi 4:13 Paulo anawaambia Wafilipi, anasema naweza mambo yote kwa sababu yuko aniwezeshaye, yuko anitiaye nguvu, yuko anisaidiaye. Kwa hiyo peke yako huwezi. Kwa hiyo mambo mengi ambayo tunafanya ni kweli tunafanya katika mazingira ya kawaida. Unaenda kazini unafanya, unaenda kwenye biashara unafanya, unaenda kwenye huduma unafanya, una saa nyingine unajifikiri kwamba unafanya mwenyewe, lakini iko nguvu nyuma yako inayokusaidia kufanya yale unayofanya. Jina la Bwana libarikiwe. Kama ni mwalimu, unaenda unafundisha, unafikiri ni uwezo wako, unafikiri ni nguvu zako, lakini nyuma yake kuna Mungu ndani yako ambaye naye anakusaidia. Wakati unaenda kwenye mambo mbalimbali, kwenye mashauri, hata kwenye kesi, kwenye vitu vingine, unaenda unafikiri ni akili yako tu, lakini iko hekima itokayo juu ambayo inakuja juu yako, unafanya zaidi ya vile ulivyowaza wewe. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo sisi ni wafanyakazi pamoja na Mungu. Kwenye Warumi ule mlango wa 8, nitasoma maandiko mengi kidogo. Warumi ule mlango wa 8 mstari wa 28 mpaka 31, Biblia inasema nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Mungu anafanya na nani? Na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Maana wale aliojua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliochagua tangu asili au akawaita, na wale alioita au akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki au akawatukuza. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Paulo anawaandikia Warumi, anawaambia Mungu anafanya kazi pamoja na wale wafanyao nini? Wale wampendao katika kuwafanyia mema. Lakini baadaye anamalizia anasema Mungu akiwa pamoja nasi, Mungu akiwa upande wetu, ni jambo gani ambalo litatushinda? Ni kitu gani ambacho hakitawezekana? Nataka nikwambie, ukiwa na Mungu mambo yote yanawezekana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na Mungu huko salama, kwa sababu Mungu hashindwi na jambo lolote. Hakuna mazingira ambayo utafika ukiwa na Mungu alafu useme haya ni mazingira magumu, siwezi kuvuka hapa. Ukiwa na Mungu hakuna jambo ambalo utakutana nalo ambalo halitafikia mwisho. Katika mambo yote Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao. Kama unampenda Mungu, kama umejitoa maisha yako kwa Mungu, hakuna jambo ambalo utafika useme sasa hapa nimefika mwisho. Mwisho wako ndio mwanzo wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeangalia mazingira mengi katika maisha. Kuna wakati unaenda unakutana na mazingira, unakutana na changamoto nyingi, unafikiri sasa hapa ndio naanguka, hapa ndio nashindwa, lakini kwa sababu yuko Mungu anafanya mlango. Na kwenye Wakorintho anazungumza, anasema hata katika jaribu Mungu atafanya mlango wa kutoka. Haleluya. Kwenye jambo ulilo nalo ambalo unalifikiri ni gumu mpaka unashindwa kumwabudu Mungu vizuri mchana wa leo, nataka nikwambie huko mlango utatoka. Shetani atake asitake utatoka. Wanadamu watake wasitake utafanya nini? Utatoka. Hebu tuseme nitatoka. Sema nitatoka. Wanadamu watake wasitake nitatoka. Shetani atake asitake nitatoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu huyu tuliye naye sisi ni mkuu kuliko huyu aliyeko duniani. Haleluya. Tunaye mweza wa yote. Kwa hiyo katika mambo yote Mungu fanye kazi na wale wampendao. Na mimi nataka nikwambie, Mungu akiwa upande wetu hakuna aliye juu yetu. Mungu akiwa pamoja na sisi hakuna linalotushinda. Mungu akiwa pamoja na sisi hakuna jambo gumu ambalo utasema hili ni gumu sitaliweza. Mungu anasema ni neno gani lililo gumu ambalo linanishinda. Anataka kuuliza, anataka kuhoji, ni kitu gani ambacho unafikiri ni kigumu? Anasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Tuna Mungu ambaye anaweza mambo yote. Jina la Bwana libarikiwe. Tuna Mungu ambaye Biblia inamuita ni moto lao. Akianza jambo hatalimaliza. Inawezekana kwamba saa nyingine mambo yako yasikamilike kwa haraka haraka kwa mara moja. Wakati Mungu anatoa wana wa Israeli kule Misri, aliwaambia jambo fulani ambalo huwa nashangaa sana. Aliwaambia na wapeleke katika nchi ijayo maziwa na asali. Lakini akasema huko mbele mtakutana na makabila ambayo ni maadui watawazuia. Lakini akasema mtawaondoa wale makabila kidogo kidogo, sitawaondoa kwa haraka ili muongezeke nguvu, lakini baadaye wataondoka wote. Haleluya. Nataka nikwambie, hao maadui unaowaona wataondoka kidogo kidogo, baadaye utawaona kabisa. Nataka nikwambie hivyo vita unavyoviona vitaondoka kidogo dogo, lakini baadaye utaviona kabisa. Hiyo umaskini unaouona utaondoka kidogo kidogo, siku nyingine utasahau kama ulishapita kwenye umaskini na shida. Jina la Bwana libarikiwe. Haya magonjwa ulio nayo, nataka nikwambie yuko Mungu atuponyaye. Utaponyeka kidogo kidogo, baadaye utaendelea, na wale waliotazamia unakufa watakufa, watakuacha unaendelea. Jina la Bwana libarikiwe. Yuko Mungu ambaye anasimama upande wetu. Na Paulo anawaandikia Warumi, anasema Mungu akiwepo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya. Ukisoma huo mstari kuna mahali anazungumza, anasema sisi ni washindi na zaidi ya washindi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nilikuwa najaribu kuangalia vitu vingi. Sio tu kwamba Mungu huwa anafanya pamoja na sisi, lakini pia Mungu anatulinda. Mungu anatupigania kabisa. Nilikuwa naangalia maandiko mengi sana wakati naangalia ile andiko. Nikakutana na andiko kwenye kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 28 mstari wa 15. Mungu alikuwa anasema na Yakobo. Wakati Yakobo amekimbia ndugu yake asimue Esau, alikimbia akafika mahali mnakumbuka, akalala usiku, alafu akachukua jiwe akalilaza kichwani. Si mnakumbuka eh? Alafu akaona maono malaika wa kimungu wakifanya nini? Wakipanda na kuteremka. Na Mungu akasema naye usiku ule, akamwambia mahali hapa, akasema mahali hapa ni pa ajabu, inawezekana ni mlango wa mbinguni. Sasa Mungu kwenye ule usingizi, Mungu akamwambia Yakobo hivi kwenye mstari wa 15 mlango wa 28. Akamwambia, natazama mimi nipo pamoja na wewe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapofanyia hayo niliyokuambia. Anamwambia nitakuwa pamoja na nani? Na wewe. Sitakuacha wala sitafanya nini? Sitakupungukia mpaka niyatimize yale yote niliyokuambia. Hivi kuna ahadi za Mungu ambazo unazo kwenye maisha yako? Kuna ahadi za Mungu unazo kwenye maisha yako? Kuna ahadi za Mungu ambazo unazo kwenye maisha? Hamna ahadi za Mungu. Una ahadi ya baraka, una ahadi ya kuinuliwa, una ahadi ya kuponywa. Tuna ahadi za Mungu mbele yetu. Sasa anamwambia Yakobo usiogope, anamwambia Yakobo usihofu, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Natazama, anamwambia natazama, nipo pamoja na wewe. Kwanza anamwambia nitakulinda na kila uendako, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo yote niliyokuambia. Bwana Yesu asaidie sana. Pale ndipo ambapo Yakobo aliposikia hiyo sauti ya Mungu akamwambia Mungu, ukinilinda nikaenda salama huko nakoenda, alafu ukanifanikisha, ukaniongoza, nikarudi salama nyumbani kwa baba yangu, ndipo wewe utakuwa Mungu wangu, na mahali hapa nitapajenga patakuwa kanisa, lakini pia kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10 ya vile utakavyonipa. Bwana Yesu asaidie sana. Na Mungu alifanya, kwa sababu Biblia inasema Yakobo alivuka pale, alikuwa na fimbo tu, hakuwa na chochote, hakuwa na pesa hata senti. Haisemi kama alikuwa na fedha wala ng'ombe wala mbuzi. Lakini baada ya miaka fulani iliyopita, sikumbuki sana miaka mingapi, aliporudi, alirudi na makundi ya ng'ombe na watoto na wake, akarudi akiwa tajiri, kwa sababu Mungu huzishika ahadi zake. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, Mungu hushika ahadi. Mungu sio mwanadamu. Mungu anashika ahadi. Mungu akikwambia nitakuinua, atakuinua. Mungu akikwambia nitakubariki, atafanya nini? Atakubariki. Mungu sio mwanadamu. Biblia inasema sio mwanadamu hata aseme uongo. Tena Mungu sio kigeugeu. Akisema amesema.
Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimwahidi Yakobo kwamba nitakuwa pamoja na wewe, si nitakuacha, lakini anamwambia nitakulinda. Pale kwenye kitabu cha Yoshua, Mungu anasema na Yoshua. Wakati Mungu anamuita Yoshua, anampa ahadi. Anamwambia Yoshua kwenye ule mlango wa kwanza mstari wa 5 na ule mstari wa 7, tutasoma mstari miwili tu. Anamwambia Yoshua ule mlango wa kwanza mstari wa 5, anamwambia hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitafanya nini, wala sitakuacha. Anamwambia hakuna mtu atakayeweza kushindana na wewe. Sio kwamba watu watashindana, watashindana lakini hawatakuweza kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Nataka nikwambie mchana huu, kama Mungu huyo wa Musa alikuwepo, Mungu wa Yoshua alikuwepo, ni Mungu wako na wewe, hatakuacha wala hatakupungukia. Maadui zako wataanguka mbele yako, watake wasitake. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye Mungu ambaye anazishika ahadi. Haya mambo yote yamezungumzwa kwenye Biblia ili tuone jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu. Mungu alimwambia Yoshua ndiye atakayewaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya Kanaani. Aliwaingiza au hajawaingiza? Aliwaingiza hajawaingiza? Mpaka leo wako huko. Haleluya. Mpaka leo wapo, kwa sababu neno la Mungu huwa halibadiliki. Mungu huwa habadiliki. Mungu sio kigeugeu. Anamwambia Yoshua kwamba ndiye atakayemuongoza, atakwenda pamoja na yeye. Na anamwambia hakuna mtu atakayesimama. Hivi hakuna watu waliopigana na Yoshua wakati huo wanataka kuingia Kanaani? Kuna watu walipigana na Yoshua. Walishinda au walishindwa? Walishindwa. Kuna siku Yoshua alipigana vita vya Bwana, alipoona kwamba maadui zake bado hawajaisha, akaamuru jua lisimame na mwezi usimame kwa masaa fulani ili amalize kupiga vita vya Bwana. Na jua likasimama na mwezi ukasimama, Yoshua akapigana vita vya Bwana hata akawaangamiza maadui zake wote. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni Bwana wa vita, atakupigania. Haleluya. Kabisa. Unajua unaweza kuwa mpiganaji ukawa askari lakini unaogopa vita. Lakini Mungu huyu ni Bwana wa vita, haogopi vita. Anajiita Bwana wa nini jamani? Si tunaimbaga ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana. Mungu ni Bwana wa vita, anaweza vita, anavijua vita. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia pale mstari wa 9 kwenye hiyo hiyo Yoshua mlango wa kwanza, anamwambia, je, siye mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Nataka nikwambie, hata kama unafikiri kwamba Mungu amekuacha, Mungu hamwachagi mtu. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu hamwachagi mtu. Anamwambia nitakuwa pamoja na wewe kila uendako, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Na Mungu ni mwaminifu. Kama hujavunja uhusiano na yeye, hata kama avunje uhusiano na wewe. Ni kama kwenye ndoa tu. Ndoa ina watu wawili, mwanamume na mwanamke. Ikitaka kuvunjika ndoa, aidha mmoja wapo amue kuvunja ndoa. Lakini Mungu yeye ni mwaminifu kwenye mahusiano yake na wewe. Yeye hatavunja uhusiano na wewe, atakuwa na wewe siku zote. Ukiamua kuvunja sawa, lakini atakusubiri. Ukirudi anakupokea tena. Mungu ni wa ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mwambie Mungu ni mwaminifu. Mgeuke kabisa, mwambie Mungu wetu ni mwaminifu. Anazishika ahadi zake. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yeremia, Mungu anasema na Yeremia. Wakati Mungu anamuita Yeremia, hivi na nyinyi, kuna mtu ambaye Mungu aliwahi kumuita hapa? Kuna mtu aliitwa? Kuna mtu aliitwa? Hebu kama kuna mtu aliitwa anyooshe mkono nione kama kuna mtu aliyeitwa. Wengine hamjaitwa, hamjawahi kuitwa. Wachache walioitwa wanyooshe mkono kama Yesu aliwahi kukuita. Kumbe mmeitwa. Wengine hamjaitwa. Wale mlioitwa, wakati anamuita Yeremia, anamwambia Yeremia kitu cha ajabu sana. Ile Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 19 anasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kila mtu ambaye yuko mahali hapa, ulipokuja kwa Yesu uliitwa. Haleluya. Uliitwa ukafanya nini? Ukaitika. Na kama umeitwa, wewe ni mali ya Mungu, wewe sio mali yako tena, wewe ni mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo Biblia inasema yeye agusaye ninyi anagusa mboni ya jicho langu. Mtu akikugusa anagusa mboni ya jicho la nani jamani?
La Mungu, wewe ni wa thamani. Ukisoma pale kwenye Isaya anasema nilikuita, nilikuchagua kwa sababu wewe ulikuwa wa thamani machoni pangu. Inawezekana wewe unajidharau. Nataka nakwambia kweli, wewe ambaye Yesu alikuja akaingia ndani yako, wewe ni kitu cha thamani kwenye dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea hivi na tunaona wa kawaida, lakini nataka nikwambie mimi sio wa kawaida. Mungu anaishi ndani yangu. Haleluya. Mimi sio mtu wa kawaida. Mungu huyu muumba wa mbingu na nchi, natembea naye, yuko ndani yangu. Haleluya. Huyo ni mtu wa kawaida? Sio mtu wa kawaida. Mungu ambaye anaweza mambo yote, anayejua mambo yote, yuko mahali pote, kila mahali nikienda niko na yeye wa milele. Saa nyingine wazazi wanaweza kukuacha. Mimi sina wazazi, wazazi walishafariki. Ndugu wanaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukuacha, hata mwenza anaweza kukuacha. Lakini yuko mmoja ambaye kila mahali unapotembea yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hivi si mnapendana sana wengine ambao mmeoana, si mnapendana sana? Hata ukiwa na mwenza mnapendana namna gani? Mkifika pale nyuma pale kwenye vile imeandikwa M na K, mmoja anaingia huku mwingine anaingia wapi? Hamuingii pamoja. Bwana Yesu asaidie sana. Upendo unaishia hapo, kila mmoja anashika njia yake. Lakini Yesu popote unapokuwa na yeye anakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Kila wakati, kila usiku, mazingira yoyote kabisa habadiliki. Nilikuwa najaribu kuangalia habari za Daudi. Daudi wakati ambapo yule Mfilisti alikuwa amewatukana jeshi la Israeli, Daudi alikuwa ameshapaka mafuta. Alipotaka kwenda kupigana, akamfuata mfalme Sauli. Akamwambia, Bwana, mimi nitaenda kupigana na huyo mtu. Sasa mfalme anamwambia, wewe kijana kadogo, hujasoma vita, hujafanya nini, utaenda kufanya nini? Lakini Daudi anamwambia, mimi mtumishi wako. Alikuwa anajua kwamba tayari ameshapakwa mafuta. Anamwambia Bwana, huyo jamaa, huyo Mfilisti ambaye anatukana majeshi ya Bwana, huyo nitaenda kumharibu, nitaenda kummaliza mimi, kwa sababu anatukana majeshi ya Bwana, Bwana wa majeshi ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitaenda kupigana naye. Yeye ananijia kwa fumo na kwa upanga, lakini mimi nitamjia kwa jina la Bwana wa majeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati huo jina la Yesu halijatamkwa, lakini anasema nitakwenda kwa jina la Mungu wangu. Yeye Mfilisti alipokuja anamtukana Daudi kwa miungu yake ya Kifilisti, na huyu na yeye anamwapia kwa Mungu wake, huyu muumba wa mbingu na nchi. Baadaye nani alishinda? Kwa nini alishinda? Kwa sababu sio alienda mwenyewe, kuna Mungu alienda pamoja na yeye. Haleluya. Kushinda kwako sio kwa sababu ya kwako, ni kwa sababu kuna mtu atakwenda pamoja na wewe. Kufanikiwa kwako sio kwa sababu ya wewe, ila kwa sababu kuna mtu ambaye anakubaki, kuna mtu ambaye yuko nyuma yako atakayekuwezesha kushinda. Ndio sababu Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, yuyo aniwezeshaye. Ndugu zangu, hata nikisimama mahali hapa kuhubiri, najua nisipomtaka Mungu na nguvu zake, hata kuhubiri siwezi. Bwana Yesu asaidie sana. Ukisimama hata kuomba, kama Mungu hajakusaidia kumuomba, huwezi. Ukisimama kutoa, kama Mungu hajakuwezesha kutoa, huwezi. Ukisimama kushuhudia, kama Mungu hajakuwezesha, huwezi kwa nguvu zako. Ndugu zangu, tunamhitaji Mungu na wakati wote tunatamani tutembee na yeye. Nakumbuka wakati fulani Musa walikuwa wanaenda mahali kwenye kusafiri. Alafu alipokuwa anataka kwenda, Musa anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nasi usinipeleke. Asubuhi nataka nikuambie hivi, ukianza safari zako mwambie Mungu, twende kwenye biashara zangu, usipokwenda na mimi siendi. Unaenda shuleni, mwambie Mungu, naenda shuleni, nitangulie, nenda na mimi nifanikiwe. Ukienda kwenye kazi, mwambie Mungu, naenda kazini, niende na wewe. Haleluya. Ukienda peke yako ukamsahau Mungu. Si unakumbuka wakati fulani mama yake Yesu na ile Yusufu baba yake mlezi, kuna wakati walienda na Yesu kuabudu Yerusalemu, baadaye wakampoteza njiani. Si mnakumbuka? Siku tatu wanamtafuta, wamempoteza. Sasa ni hatari sana kutembea alafu ukamwacha Mungu nyuma. Mara nyingi Mungu anaweza kawa ndani yako, lakini mara zote anategemea unamwalikaje kwenye mambo yako, unamkaribishaje kwamba sasa Mungu, nataka kufanya kitu fulani, naomba tuhusike pamoja kwenye jambo hili. Mungu atahusika. Usipomwalika anaweza kawa ndani yako, lakini kwa vile hujamshirikisha akanyamaza kimya. Tunamhitaji Mungu kwenye kila jambo la maisha. Mungu alikuwa anasema na Yakobo Wakati Yakobo amekimbia ndugu yake asimue Esau, alikimbia akafika mahali mnakumbuka, akalala usiku, alafu akachukua jiwe akalilaza kichwani. Si mnakumbuka eh? Alafu akaona maono malaika wa kimungu wakifanya nini? Wakipanda na kuteremka. Na Mungu akasema naye usiku ule, akamwambia mahali hapa, akasema mahali hapa ni pa ajabu, inawezekana ni mlango wa mbinguni. Sasa Mungu kwenye ule usingizi, Mungu akamwambia Yakobo hivi kwenye mstari wa 15 mlango wa 28. Akamwambia, tazama mimi nipo pamoja na wewe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapofanyia hayo niliyokuambia. Anamwambia nitakuwa pamoja na nani? Na wewe. Sitakuacha wala sitafanya nini? Sitakupungukia mpaka niyatimize yale yote niliyokuambia. Hivi kuna ahadi za Mungu ambazo unazo kwenye maisha yako? Kuna ahadi za Mungu unazo kwenye maisha yako? Kuna ahadi za Mungu ambazo unazo kwenye maisha? Hamna ahadi za Mungu. Una ahadi ya baraka, una ahadi ya kuinuliwa, una ahadi ya kuponywa. Tuna ahadi za Mungu mbele yetu. Sasa anamwambia Yakobo usiogope, anamwambia Yakobo usihofu, mimi nitakuwa pamoja na wewe. Natazama, anamwambia natazama, nipo pamoja na wewe. Kwanza anamwambia nitakulinda na kila uendako, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia hayo yote niliyokuambia. Bwana Yesu asaidie sana. Pale ndipo ambapo Yakobo aliposikia hiyo sauti ya Mungu akamwambia Mungu, ukinilinda nikaenda salama huko nakoenda, alafu ukanifanikisha, ukaniongoza, nikarudi salama nyumbani kwa baba yangu, ndipo wewe utakuwa Mungu wangu, na mahali hapa nitapajenga patakuwa kanisa, lakini pia kila utakachonipa nitakutolea sehemu ya 10 ya vile utakavyonipa. Bwana Yesu asaidie sana. Na Mungu alifanya, kwa sababu Biblia inasema Yakobo alivuka pale, alikuwa na fimbo tu, hakuwa na chochote, hakuwa na pesa hata senti. Haisemi kama alikuwa na fedha wala ng'ombe wala mbuzi. Lakini baada ya miaka fulani iliyopita, sikumbuki sana miaka mingapi, aliporudi, alirudi na makundi ya ng'ombe na watoto na wake, akarudi akiwa tajiri, kwa sababu Mungu huzishika ahadi zake. Haleluya. Hebu mwambie mwenzako, Mungu hushika ahadi. Mungu sio mwanadamu. Mungu anashika ahadi. Mungu akikwambia nitakuinua, atakuinua. Mungu akikwambia nitakubariki, atafanya nini? Atakubariki. Mungu sio mwanadamu. Biblia inasema sio mwanadamu hata aseme uongo. Tena Mungu sio kigeugeu, akisema amesema. Haleluya. Kwa hiyo Mungu alimwahidi Yakobo kwamba nitakuwa pamoja na wewe, si nitakuacha, lakini anamwambia nitakulinda. Pale kwenye kitabu cha Yoshua, Mungu anasema na Yoshua. Wakati Mungu anamuita Yoshua, anampa ahadi. Anamwambia Yoshua kwenye ule mlango wa kwanza mstari wa 5 na ule mstari wa 7, tutasoma mstari miwili tu. Anamwambia Yoshua ule mlango wa kwanza mstari wa 5, anamwambia hapata kuwa na mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe, sitakupungukia wala sitafanya nini, wala sitakuacha. Anamwambia hakuna mtu atakayeweza kushindana na wewe. Sio kwamba watu watashindana, watashindana lakini hawatakuweza, kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Anamwambia kama nilivyokuwa pamoja na Musa nitakuwa pamoja na wewe. Nataka nikwambie mchana huu, kama Mungu huyo wa Musa alikuwepo, Mungu wa Yoshua alikuwepo, ni Mungu wako na wewe, hatakuacha wala hatakupungukia. Maadui zako wataanguka mbele yako, watake wasitake. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye Mungu ambaye anazishika ahadi. Haya mambo yote yamezungumzwa kwenye Biblia ili tuone jinsi ambavyo Mungu ni mwaminifu. Mungu alimwambia Yoshua ndiye atakayewaingiza wana wa Israeli kwenye nchi ya Kanaani. Aliwaingiza au hajawaingiza? Aliwaingiza hajawaingiza? Mpaka leo wako huko. Haleluya. Mpaka leo wapo, kwa sababu neno la Mungu huwa halibadiliki. Mungu huwa habadiliki. Mungu sio kigeugeu. Anamwambia Yoshua kwamba ndiye atakayemuongoza, atakwenda pamoja na yeye. Na anamwambia hakuna mtu atakayesimama. Hivi hakuna watu waliopigana na Yoshua wakati huo wanataka kuingia Kanaani? Kuna watu walipigana na Yoshua. Walishinda au walishindwa? Walishindwa. Kuna siku Yoshua alipigana vita vya Bwana, alipoona kwamba maadui zake bado hawajaisha, akaamuru jua lisimame na mwezi usimame kwa masaa fulani ili amalize kupiga vita vya Bwana. Na jua likasimama na mwezi ukasimama. Yoshua akapigana vita vya Bwana hata akawaangamiza maadui zake wote. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ni Bwana wa vita, atakupigania. Haleluya.
Kabisa. Unajua unaweza kuwa mpiganaji ukawa askari lakini unaogopa vita. Lakini Mungu huyu ni Bwana wa vita, haogopi vita. Anajiita Bwana wa nini jamani? Si tunaimbaga ni Bwana wa vita, Yesu ni Bwana. Mungu ni Bwana wa vita, anaweza vita, anavijua vita. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Sasa ukiangalia pale mstari wa 9 kwenye hiyo hiyo Yoshua mlango wa kwanza, anamwambia, je, siye mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuko pamoja nawe kila uendako. Nataka nikwambie, hata kama unafikiri kwamba Mungu amekuacha, Mungu hamwachagi mtu. Haleluya. Mwambie mwenzako Mungu hamwachagi mtu. Anamwambia nitakuwa pamoja na wewe kila uendako, sitakuacha, nitakuwa pamoja na wewe. Na Mungu ni mwaminifu. Kama hujavunja uhusiano na yeye, hata kama avunje uhusiano na wewe. Ni kama kwenye ndoa tu. Ndoa ina watu wawili, mwanamume na mwanamke. Ikitaka kuvunjika ndoa, aidha mmoja wapo amue kuvunja ndoa. Lakini Mungu yeye ni mwaminifu kwenye mahusiano yake na wewe. Yeye hatavunja uhusiano na wewe, atakuwa na wewe siku zote. Ukiamua kuvunja sawa, lakini atakusubiri. Ukirudi anakupokea tena. Mungu ni wa ajabu sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie mwenzako Mungu wetu ni mwaminifu. Mungu wetu ni mwaminifu. Mwambie Mungu ni mwaminifu. Mgeuke kabisa, mwambie Mungu wetu ni mwaminifu. Anazishika ahadi zake. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yeremia, Mungu anasema na Yeremia. Wakati Mungu anamuita Yeremia, hivi na nyinyi, kuna mtu ambaye Mungu aliwahi kumuita hapa? Kuna mtu aliitwa? Kuna mtu aliitwa? Hebu kama kuna mtu aliitwa anyooshe mkono nione kama kuna mtu aliyeitwa. Wengine hamjaitwa, hamjawahi kuitwa. Wachache walioitwa wanyooshe mkono kama Yesu aliwahi kukuita. Kumbe mmeitwa. Wengine hamjaitwa. Wale mlioitwa, wakati anamuita Yeremia, anamwambia Yeremia kitu cha ajabu sana. Ile Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 19 anasema, nao watapigana nawe lakini hawatakushinda, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Kila mtu ambaye yuko mahali hapa, ulipokuja kwa Yesu uliitwa. Haleluya. Uliitwa ukafanya nini? Ukaitika. Na kama umeitwa, wewe ni mali ya Mungu. Wewe sio mali yako tena, wewe ni mali ya mtu mwingine. Kwa hiyo Biblia inasema yeye agusaye ninyi anagusa mboni ya jicho langu. Mtu akikugusa anagusa mboni ya jicho la nani jamani? La Mungu. Wewe ni wa thamani. Ukisoma pale kwenye Isaya anasema nilikuita, nilikuchagua kwa sababu wewe ulikuwa wa thamani machoni pangu. Inawezekana wewe unajidharau. Nataka nakwambia kweli, wewe ambaye Yesu alikuja akaingia ndani yako, wewe ni kitu cha thamani kwenye dunia hii. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea hivi na tunaona wa kawaida, lakini nataka nikwambie mimi sio wa kawaida. Mungu anaishi ndani yangu. Haleluya. Mimi sio mtu wa kawaida. Mungu huyu muumba wa mbingu na nchi, natembea naye, yuko ndani yangu. Haleluya. Huyo ni mtu wa kawaida? Sio mtu wa kawaida. Mungu ambaye anaweza mambo yote, anayejua mambo yote, yuko mahali pote, kila mahali nikienda, niko na yeye wa milele. Saa nyingine wazazi wanaweza kukuacha. Mimi sina wazazi, wazazi walishafariki. Ndugu wanaweza kukuacha, marafiki wanaweza kukuacha, hata mwenza anaweza kukuacha. Lakini yuko mmoja ambaye kila mahali unapotembea yuko pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Hivi si mnapendana sana wengine ambao mmeoana, si mnapendana sana? Hata ukiwa na mwenza mnapendana namna gani? Mkifika pale nyuma pale kwenye vile imeandikwa M na K, mmoja anaingia huku mwingine anaingia wapi? Hamuingii pamoja. Bwana Yesu asaidie sana. Upendo unaishia hapo, kila mmoja anashika njia yake. Lakini Yesu popote unapokuwa na yeye anakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Kila wakati, kila usiku, mazingira yoyote kabisa habadiliki. Nilikuwa najaribu kuangalia habari za Daudi. Daudi wakati ambapo yule Mfilisti alikuwa amewatukana jeshi la Israeli, Daudi alikuwa ameshapaka mafuta. Alipotaka kwenda kupigana, akamfuata mfalme Sauli. Akamwambia, Bwana, mimi nitaenda kupigana na huyo mtu. Sasa mfalme anamwambia, wewe kijana kadogo, hujasoma vita, hujafanya nini, utaenda kufanya nini? Lakini Daudi anamwambia, mimi mtumishi wako. Alikuwa anajua kwamba tayari ameshapakwa mafuta. Anamwambia Bwana, huyo jamaa, huyo Mfilisti ambaye anatukana majeshi ya Bwana, huyo nitaenda kumharibu, nitaenda kummaliza mimi, kwa sababu anatukana majeshi ya Bwana.
Bwana wa majeshi ya Israeli. Kwa hiyo mimi nitaenda kupigana naye. Yeye ananijia kwa fumo na kwa upanga, lakini mimi nitamjia kwa jina la Bwana wa majeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakati huo jina la Yesu halijatamkwa, lakini anasema nitakwenda kwa jina la Mungu wangu. Yeye Mfilisti alipokuja anamtukana Daudi kwa miungu yake ya Kifilisti, na huyu na yeye anamwapia kwa Mungu wake, huyu muumba wa mbingu na nchi. Baadaye nani alishinda? Kwa nini alishinda? Kwa sababu sio alienda mwenyewe, kuna Mungu alienda pamoja na yeye. Haleluya! Kushinda kwako sio kwa sababu ya kwako, ni kwa sababu kuna mtu atakwenda pamoja na wewe. Kufanikiwa kwako sio kwa sababu ya wewe, ila kwa sababu kuna mtu ambaye anakubaki, kuna mtu ambaye yuko nyuma yako atakayekuwezesha kushinda. Ndio sababu Paulo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, yuyo aniwezeshaye. Ndugu zangu, hata nikisimama mahali hapa kuhubiri, najua nisipomtaka Mungu na nguvu zake, hata kuhubiri siwezi. Bwana Yesu asaidie sana. Ukisimama hata kuomba kama Mungu hajakusaidia kumuomba, huwezi. Ukisimama kutoa kama Mungu hajakuwezesha kutoa, huwezi. Ukisimama kushuhudia kama Mungu hajakuwezesha, huwezi kwa nguvu zako. Ndugu zangu, tunamhitaji Mungu na wakati wote tunatamani tutembee na yeye. Nakumbuka wakati fulani Musa walikuwa wanaenda mahali kwenye kusafiri. Alafu alipokuwa anataka kwenda, Musa anamwambia Mungu, uso wako usipokwenda pamoja nasi usinipeleke. Asubuhi nataka nikuambie hivi, ukianza safari zako mwambie Mungu twende kwenye biashara zangu, usipokwenda na mimi siendi. Unaenda shuleni, mwambie Mungu naenda shuleni, nitangulie, nenda na mimi nifanikiwe. Ukienda kwenye kazi, mwambie Mungu naenda kazini, niende na wewe. Haleluya. Ukienda peke yako ukamsahau Mungu. Si unakumbuka wakati fulani mama yake Yesu na ile Yusufu baba yake mlezi, kuna wakati walienda na Yesu kuabudu Yerusalemu, baadaye wakampoteza njiani. Si mnakumbuka? Siku tatu wanamtafuta, wamempoteza. Sasa ni hatari sana kutembea alafu ukamwacha Mungu nyuma. Mara nyingi Mungu anaweza kawa ndani yako, lakini mara zote anategemea unamwalikaje kwenye mambo yako, unamkaribishaje kwamba sasa Mungu nataka kufanya kitu fulani, naomba tuhusike pamoja kwenye jambo hili. Mungu atahusika. Usipomwalika anaweza kawa ndani yako, lakini kwa vile hujamshirikisha akanyamaza kimya. Tunamhitaji Mungu kwenye kila jambo la maisha. Haleluya. Mungu akiwa pamoja na wewe hakuna kushindwa. Mungu akiwa upande wako hakuna kufeli. Haleluya. Oh, dakika zangu zinakwenda lakini nitakwenda vizuri. Hebu tusome hilo neno la Daudi. Daudi kwenye ule mlango wa Samueli wa kwanza mlango wa 17. Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 38 na mstari mwingine wa 47. Tuangalie jinsi Mungu alivyoenda na Daudi kwenye vile vita. Biblia inasema Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa huyu Mfilisti. Sauli akamwambia Daudi, enenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Haleluya. Sauli alijua kufanikiwa kwa Daudi sio kwa sababu yeye ni mwanajeshi. Alijua atafanikiwa kama Mungu atafanya nini? Atakwenda pamoja naye. Kwa hiyo Sauli anamwambia nenda Daudi, lakini pamoja na kuwa umeua simba, umeua dubu, lakini kitakachokusaidia kwenye kumshinda Mfilisti ni kwamba Bwana aende pamoja nawe. Kwa hiyo akamwambia Daudi, enenda kwa sababu una uzoefu fulani Mungu amekuwahi kukutetea. Unajua kuua simba au kuua dubu sio jambo rahisi. Haleluya. Lakini akajua huyu mtu aliyemsaidia kuua simba, aliyemsaidia kuua dubu, sio nguvu zake, kuna nguvu ya ziada inayofanya kazi ndani yake. Akamwambia huyo Mungu aliyekusaidia basi aende pamoja na wewe kwa huyu Mfilisti. Daudi alishinda au hajashindwa? Alishinda, hajashindwa? Alishinda. Haleluya. Sasa baadaye kule mstari wa 47 Daudi anasema nao jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu. Haleluya. Yaani kwamba yule Mfilisti alikuwa amechukua mkuki, tena ule mkuki Mpaka alikuwa na mtu wa kumsaidia kubeba ule mkuki, lakini alikuwa na sime, alikuwa na silaha zingine, kwamba mkuki ukifeli bado ana upanga na vitu vingine ambavyo vitamsaidia kupigana. Na alikuwa na mavazi, amejivika mavazi ya kinga kila mahali ili kwamba asihudhuriwe na chochote. Lakini Daudi akamwambia, Mungu haokoi kwa mikuki, Mungu haokoi kwa sime, kwa panga, lakini nguvu za Mungu zinaweza zikanitetea mimi. Haleluya. Mungu hatakusaidia kwa sababu una mtaji mkubwa. Mungu hatakusaidia kwa sababu wewe ni mwanamume au ni mwanamke. Mungu hatakusaidia kwa sababu una elimu kubwa. Mungu hatakusaidia kwa sababu una kitambi kama cha mchungaji hapa. Mungu hatakusaidia kwa sababu hiyo. Mungu hatakusaidia kwa sababu una mabavu makubwa. Mungu anaweza kumsaidia na kumpigania mtu awaye yote. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi mmewahi kuona watu ambao hawajawahi kusoma hata darasa la kwanza ni matajiri? Niwaulize tu, mmewahi kuona? Mmewahi kuona watu ambao ni wadogo kabisa wanawake matajiri? Hamjawahi kuona? Nataka nikwambie Mungu huwa anabariki na kuinua watu wa kila namna ili kwamba hekima yake ijulikane. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akamuinua mwanamke akawa tajiri, anaweza akamuinua mwanamke akawa na akili, anaweza akamuinua mwanamke akawa na cheo. Rais wa Tanzania sasa hivi ni nani jamani? Ni mwanamke mwanamume? Amejiweka au amewekwa? Nataka nikwambie kama sio Mungu hawezi kukaa mahali pale. Haleluya. Mungu amemweka. Haleluya. Mungu amemweka kwa wakati huu na ni mwanamke. Mungu ajali habari ya jinsia. Mungu anajali kusudi lake litimie. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo usiangalie mazingira, kwa sababu watu wengine wanaangalia mazingira. Anasema mimi ni mdogo, mimi ni nani? Hakina Yeremia, wakati Mungu anamuita Yeremia kwenda kufanya kazi ya huduma, anamwambia mimi Mungu ni mdogo, tafuta watu wakubwa wakubwa kidogo. Mungu akamwambia usiseme mimi ni mdogo, nenda kwa sababu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata huduma madhabahuni huku ukipangiwa kuhubiri, usiseme mimi ni mdogo, mimi nimeokoka mwaka jana. We njoo, alafu Mungu akuwezeshe kufanya hicho ambacho unataka. Haleluya. Mungu anainua watu wa kila namna. Wakati Mungu anamuita Musa, Musa alikuwa na kigugumizi, alikuwa hajui kuongea vizuri. Sasa anamwambia Mungu, ni kweli kwamba umeniita, lakini mimi siwezi kuongea. Afadhali hata ungemuita kaka yangu Haruni, anajua kuongea. Anamwambia usiseme huwezi kuongea, huwezi kusema, kwa sababu mimi ndiye naviumba vinywa vya watu. We nenda, alafu mimi nitakuwa pamoja na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hem, guse mwenzako, mwambie usiangalie mazingira. Mazingira yako, Mungu ajali habari ya mazingira yako. Si sawa? Wengine wanaangalia, mimi nilizaliwa kwenye familia ya kimaskini, hata babu yangu alikuwa maskini, hata babu yangu alikuwa mgonjwa. Nani anakuambia habari za babu yako na baba yako? Nani anakuambia habari za ukoo wenu? Mungu anabadilisha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anajua kubadilisha kabisa. Bwana Yesu asaidie. Wangapi wanaamini kwamba Yesu anaweza kubadilisha? Historia yenu itaweza kukomea hapo kwako kwenye maisha yako wewe. Huko mbele ikawa familia ya kibaraka, ikawa familia ya heshima kabisa. Nilikuwa na juzi, wiki iliyopita nilikuwa najiuliza, nauliza ndugu yangu mmoja, nikamuuliza hivi kwenye familia ya kwetu huku kwenye boma la kwetu nani alishakuwa mchungaji? Nikatafuta sikukuta mtu ambaye alishakuwa mchungaji. Sasa nikasema, sasa imetokeaje sasa mimi nakuwa mchungaji? Nikasema labda ni mwanzo wa familia nyingine mpya ya kuwa watumishi wa Mungu. Haleluya. Mungu anaweza kaanza jambo jipya kwenye maisha yako. Hebu guse mwenzako mwambie Mungu, mwambie mwenzako natamani Mungu aanze jambo jipya kwenye maisha yako. Kama ni familia mlishadharauliwa, dharau ziishie hapo. Haleluya. Kabisa, dharau ziishie hapo. Kama ni familia iliyopuuzwa, kupuuzwa kuishie hapo. Ujenge kizazi ambacho kina heshima, kinakubalika. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana kwa Mungu, kwa sababu hakuna neno lisilofanya nini? Lisilowezekana kwa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Karibu namaliza. Niende kwenye habari ya watumishi wa Mungu. Mungu hufanya na watumishi wake. Ukiona mtu anafanya hata huduma, watumishi wake, hata wewe ni mtumishi wa Mungu kwa namna moja au nyingine. Watumishi sio lazima uwe mchungaji. Kama mtu unamtumikia Mungu kwa namna yoyote, Mungu fanya pamoja na watumishi wake. Nilikuwa nimepata neno fulani kwenye Isaya yule mlango wa 54. Karibu nitamaliza.
Isaya 54 mstari wa 14 mpaka 17. Naomba nivae miwani kidogo. Isaya mlango wa 54 mstari wa 14 mpaka wa 17. Anasema, utadhibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana utaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wowote watakaokusanyana juu yako wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muunzi avukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake. Nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakayoinuka juu yako katika hukumu utahukumu kuwa mkosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao itokayo kwangu mimi, asema Bwana. Kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanya nini? Haitafanikiwa. Kila ulimi utakayoinuka juu yako utafanya nini? Utahukumu mkosa. Ndugu zangu, nataka niwaambie kweli. Biblia yangu inaniambia tunauawa usiku na mchana, lakini hatufi. Haleluya. Ungejua mashambulizi ambayo yako kwenye ulimwengu wa roho, yani hata usingelala. Lakini Mungu pamoja na mashambulizi yote, watu wote wanajaribu kuharibu maisha yako, lakini Biblia inasema kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanya nini? Haitafanikiwa. Inawezekana kuna watu wanajaribu kukuloga lakini hawafanikiwi. Kuna watu hata wanajaribu kukupa sumu lakini hawafanikiwi. Sasa kwa sababu Mungu hakuonyeshi mambo yote yanayoendelea kwenye maisha yako, wewe unaona ni kawaida tu, unasema bahati mbaya. Hapa mama anashuhudia jinsi ambavyo nyumba ilitaka kuungua. Unaweza kufikiri mazingira ya kawaida. Saa nyingine mazingira ya shetani kabisa yanajaribu kuunguza nyumba. Ameona amejenga nyumba yake nzuri. Sasa shetani anafanya mikakati, lakini Mungu yule anayetupigania analeta njia ya wokovu, nyumba haijaungua. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio sababu amesimama akashuhudia, akasema bahati nzuri kabla moto haujalipuka nyumba ikazimwa moto. Haleluya. Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani. Yaani ungeonyeshwa vita ambavyo Mungu anakulindia huko nje ambavyo vioni, ungeogopa. Bwana Yesu asaidie sana. Nilikuwa najaribu kuangalia wakati fulani Daudi alikuwa amekimbia, alikuwa anamkimbia Sauli, akawa porini. Sasa siku moja akawa kuna mama mmoja, yule mume wa Abigaili alikuwa anaitwa nani? Nabali, si sawa? Sasa kuna mtajiri mmoja alikuwa anaitwa Nabali ambaye alikuwa anachinja anakata mbuzi wake manyoya, wakati huo anachinjaga vyakula vingi sana. Sasa Daudi kwa sababu alikuwa anakaa na wale wachungaji wa Nabali kule porini, akaenda akamwambia, akatuma watumishi wake akamwambia, mwambie Nabali bwana atupe na sisi chakula kidogo huku porini, hatuna chakula ya kula. Nabali akakataa kuwapa chakula. Baadaye Mungu saidia mke wake ambaye alikuwa na hekima sana, alikuwa anaitwa Abigaili, akapata habari kwamba Nabali amewafukuza watu mikono mitupu, hajawapa chakula. Akaandaa chakula vizuri haraka haraka, akachinja mbuzi, akaandaa na mikate na asali na vitu vingine na siagi, akamtumishia Daudi. Daudi kumbe ameshatuma jeshi kuja kumuua nani? Nabali. Nabali yeye ana habari, alikuwa amekunywa, amelewa, amestarehe, hana habari kabisa. Lakini kesho yake asubuhi mke wake akamsimulia mambo ambayo yalikuwa yampate, hajampata. Lakini alipomsimulia jinsi ambavyo alikuwa anakuja kuuawa yeye na mke wake na watoto wake wote, Biblia inasema akapata stroke. Akageuka, akakauka, akafa. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa nilikuwa najiuliza, kuna mambo ambayo ukiambiwa sasa hivi mambo ambayo adui alikuwa amepanga juu yako, utapata stroke, utakufa. Mengine Mungu anatuficha atuambie. Bwana Yesu asaidie. Kwa hiyo tunapowaambia saa nyingine kumuomba Mungu na kumwabudu Mungu ni vizuri, kwa sababu mengine anakukingia hata ujui. Mengine ukiambiwa mambo ambayo adui shetani amepanga na maadui zako hata wanadamu wamepanga, utapata pressure, utakufa kabla hata siku zako hazijafika. Bwana Yesu asaidie. Lakini Mungu anatulinda kwa namna ya ajabu sana. Haleluya. Viko vita, hii dunia ni vita. Tuko duniani hapa, kuna vita katika ulimwengu wa roho, lakini tunaye mshindaji. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaye mshindaji. Nilikuwa najaribu kuangalia kwenye maeneo mengi Biblia inazungumza. Anasema pale kwenye Zaburi ya 23, anasema mwimba Zaburi anasema, nijapo pita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa nini? Kwa nini hataogopa? Kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Si sawa? Unaona umuhimu wa kuwa na Bwana. Anasema sintaogopa kwa sababu Bwana atakuwa pamoja nami. Kwa hiyo ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti, usiogope, huko nako Bwana yuko pamoja na wewe. Haleluya.
Nilikuwa najaribu kuangalia wakati fulani kuna vijana watatu waliambiwa habari ya kusujudu ili kwamba waabudu sanamu, wakakataa. Walikuwa wanaitwa nani wale vijana? Shadraka, Meshaki na Abednego, si sawa? Wakakataa kuabudu. Wakaambiwa, Bwana, mtawekwa kwenye moto huu. Wakasema pote ile pote, huyu Mungu tunayemwabudu sisi hatatuokoa kwenye huu moto. Lakini wakasema bii yake, wakasema hata asipotuokoa bado hatutasujudia sanamu. Wale vijana walikuwa na msimamo kweli. Yaani walijua huyu Mungu anayemwabudu kwamba ataokoa. Lakini kama Mungu hajakusudia kuwaokoa pia, bado hawatasujudu sanamu, wafe wakamuone Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa walipotupwa kwenye moto, yaani yule mfalme sijui alikuwa na mashaka gani. Ulikuwa ni moto wa kawaida tu ungeweza katosha kuwaunguza. Lakini akasema ule moto uchochewe mara ngapi? Mara 7. Moto ukachochewa adui ili kwamba wateketea haraka kabisa, wafe haraka. Biblia inasema akachukua makamanda wale wanajeshi ili wawatupe kwenye moto. Wale waliokuwa wanawatupa kwenye moto, ile joto la moto tu likawasababisha wakafa. Lakini na wenyewe wakatupa kwenye nini? Vijana watatu wakatupa kwenye moto. Walipokuwa kwenye tanuru la moto, Biblia yangu inaniambia malaika wa Mungu Yesu akashuka ndani ya moto. Si sawa? Mfalme alipotupa moto, alipotupa macho kule kwenye tanuru la moto, akaona watu wangapi? Wanne. Akauliza, mbona kama tulitupa watu watatu, mbona kule ndani ya moto kuna watu wanne? Nataka nikwambie, hata unapopita kwenye majaribu mazito, Yesu yuko katikati ya hayo majaribu. Yuko in control. Haleluya. Ana control. Usifikiri utateketea. Nataka nikwambie mchana wa leo, utateketea, utaisha, utatoka tena, utatoka umenolewa vizuri kabisa. Haleluya. Wale vijana walitupwa, walikuwa na minyororo na makamba na mikatale, wamefungwa. Walipotoka, kamba na minyororo zote ziliyeyuka kwenye moto, wakatoka wako watu huru. Ukitoka kwenye huu moto uliopo utakuwa huru. Jina la Bwana libarikiwe. Utainuliwa kwenye hatua nyingine, utatembea ukiwa mtu ambaye umefunguliwa. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akiwa upande wetu, hakuna aliye juu yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Hem, guse mwenzako mwambie, Mungu akiwa upande wangu tu, hakuna aliye juu yangu. Mwambie mwenzako, Mungu akiwa upande wangu tu. Naona mara nyingi mnatuma hata clips mnasema sisi ni wale tunaopiganiwa na Bwana. Ni kweli, Mungu akiwa upande wangu, hakuna aliye juu yangu. Haleluya. Wala siogope vita, kwa sababu vita ni vya nani? Vita ni vya Bwana, sio vya kwangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Anasema hata unapopelekwa kwenye viti vya hukumu, saa nyingine watu wana makesi, usifikiri utasemaje, mwachie Mungu alafu aseme na wewe. Haleluya. Anasema mnapopelekwa kwenye viti vya hukumu, mnapopelekwa kwenye malalamiko, kwenye makesi, usifikiri utasemaje, mwachie Mungu aseme ndani yako. Maana anasema usifikiri mimi nitakupa neno la kujibu saa ile, na hiyo neno Mungu atakupa lazima litawashinda wale maadui zako. Haleluya. Iko hekima itokaye juu. Iko hekima itokaye wapi jamani? Ambayo hiyo hekima Biblia inasema inaushinda ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiitwa kwenye shauri lolote, napiga magoti tu namwambia Mungu, nipe hekima ile itokaye juu. Haleluya. Najua hiyo hekima itokaye juu hakuna mwanadamu awezaye kuishinda. Haleluya. Mguse mwenzako mwambie tembea na Mungu. Haleluya. Tunaye Mungu anayetupenda, tunaye Mungu anayetujali, tunaye Mungu anayejishughulisha na maisha yetu kuliko unavyofikiri. Wewe ni mtoto wa Mungu, si sawa jamani? Alafu hujaokoka kwa bahati mbaya, si sawa eh? Mungu, wewe sio uliyemchagua Mungu eti. Yeye ndiye alikuchagua. Haleluya. Anasema hakuna awezaye kuja kwangu asipofanya nini? Asipovutwa na mimi. Kwa hiyo wewe ulichaguliwa, wewe uliitwa, wewe ni mteule. Ndio sababu saa nyingine tunaimbaga wateule wataruka kama ndama. Wewe ni mteule, ulichaguliwa, uliitwa, ulivutwa na Mungu. Wewe ni mali ya Mungu, hata kama ulimpenda baadaye, lakini yeye ndiye alitangulia kukupenda. Bwana Yesu asaidie. Hem, guse mwenzako mwambie usifikiri umekuja kwa bahati mbaya, ulipendwa wewe. Sawa eh? Mwambie kabisa, mwangalie usoni, mwambie ulipendwa wewe, sawa eh? Ulipendwa na mtu fulani, alafu ndio kaja huku. Haleluya. Mungu alikupenda na anakupenda. Na Biblia yangu inaniambia kwenye kitabu cha Yeremia, na alikupenda kwa upendo wa milele. Si sawa? Kwenye Biblia za Kiingereza anasema constant love.
Sawa, kwamba anakupenda. Huo upendo sio una fluctuate, sawa, haubadiliki badiliki. Yeye anakupenda nyakati zote, anafanya nini? Anakupenda ukiwa chini, anakupenda ukiwa juu, anakupenda nyakati zote. Haleluya! Wangapi wanatiwa moyo kwamba Mungu anawapenda? Wangapi wanatiwa moyo kwamba wanaweza mambo yote? Nataka nikwambie, Mungu akiwa pamoja na wewe, usiogope, usihofu. Lala usingizi. Hata kama hujui kesho watoto wataendaje shule, we lala, Mungu anajua habari ya watoto wako. Bwana Yesu asaidie. Juzi nilikuwa kwenye shughuli fulani ya harusi. Nikakuta ndugu mmoja ambaye amekuwa anamtumikia Mungu sana, lakini anatumika katika maisha ya shida, katika maisha ya umaskini sana. Lakini kumbe kuna mahali alikuwa na eneo kake kadogo tu, kashamba kadogo amejenga hapo na vinyumba vya ovyo ovyo tu vya kupangisha. Sasa akaja tajiri mmoja akajenga karibu na yeye, akajenga shule ya za media. Baadaye akaanza kumwambia, bwana, nataka uondoke hapa ile eneo uniuzie. Yule ndugu anafikiri kweli nitauzaje eneo nyumbani kwangu? Baadaye wakashindana, baadaye akampa ofa kubwa kweli ya milioni 200. Sasa akaona hii milioni 200 hapa nitaenda kuishi mahali pengine. Akaenda jirani yake, alikuwa na eneo kama nusu eka. Akaenda jirani hapo jirani tu akanunua eneo lingine karibu eka 1.5. Amejenga nyumba. Yaani ukiingia nyumba yake utaambiwa vua viatu, utavua mwenyewe. Sawa? Nilikuwa namuuliza juzi, hii nyumba umejenga milioni ngapi? Anasema kama milioni 90 hivi, kama sio 80 na. Sawa? Si nyumba ya kuvua viatu hiyo? Bwana Yesu asaidie. Na pesa imebaki. Si sawa? Na shamba amenunua mara tatu ya ile aliyokuwa nayo, na nyumba nzuri, na maisha yamefanya nini? Yamebadilika. Alikuwa anakula mchicha, anakula nyama choma sasa. Haleluya. Hakuna jambo ambalo Mungu hawezi kubadilisha. Bwana Yesu asaidie. Hebu mshike mwenzako mkono kabisa, mwambie Mungu atabadilisha haya maisha yako eti. Mwambie Mungu atabadilisha haya maisha eti. Mwambie Mungu atabadilisha kwa hakika. Mwangalie usoni, mwambie Mungu atabadilisha haya maisha. Wewe uliyeteswa, Mungu atabadilisha hayo maisha. Bwana Yesu asaidie sana. Mimi ni uzuri mmoja, nilishaona watu ovyo walioinuliwa. Bwana Yesu asaidie. Nilishaona watu ovyo waliofanya nini? Walioinuliwa, wakabarikiwa mpaka watu wakasema kweli yuko Mungu. Na mimi nataka siku moja nione huyo Mungu wako akikubadilishia maisha. Haleluya. Mungu hachelewi, Mungu hawai. Saa nyingine ni kwa sababu tuna haraka sana. Si sawa? Mungoje Bwana. Haleluya. Naomba tusimame nimshukuru Mungu. Haleluya. Nyosha mikono yako juu alafu tumuombe huyu Mungu atembee pamoja nasi. Aende pamoja nasi kama ambavyo Musa aliomba Mungu aende na yeye. Amini nikuombee mchana wa leo, huyu Mungu ambaye tumezungumza habari zake aende pamoja na wewe. Natamani hata mimi aende na mimi. Anatembea na mimi lakini natamani atembee na mimi zaidi. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninakubariki. Asante kwa sababu ya ujumbe huu ambao tumezungumza mchana wa leo kwamba Bwana uko pamoja nasi. Asante kwa sababu tumeona ahadi zako nyingi ambazo ulisema kwa watumishi wako. Tumezungumza jinsi ambavyo ulisema na Yakobo kwamba utamlinda, utambariki na kumuongoza katika njia yake yote. Tumezungumza habari ya Daudi, tumezungumza habari ya Yoshua, tumezungumza habari ya watu wengine wengi katika neno lako, Mfalme mwema. Mungu, asante kwa sababu wewe ni Mungu shikaye maagano. Kila ambayo ulimwahidi kwamba utamtetea, utamlinda na kumbariki, Bwana ulitenda na zaidi ya vile ambavyo tuliwaza. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unashika ahadi zako, unalitazama neno lako pate kulitimiza. Mkutano huu hapa, wakina baba na wakina mama, vijana wa kike na wa kiume na hata watoto wadogo, tuko mahali hapa mbele za uso wako. Naomba Mfalme mwaminifu, tembea na kila mmoja mahali hapa Baba. Tembea na baba yule, tembea na mama yule, tembea na kijana yule wa kike na wa kiume, tembea na watoto walioko mahali hapa Baba. Yale makusudi na mpango wako juu ya maisha yao ukatimie, Mfalme mwema. Usimpungukie hata mmoja, usimwache hata mmoja. Tushike kwa mkono wako ulio hodari, tuongoze katika njia inayopasa, tuepushe na ila za shetani, ili kwamba mpango wako upate kutimia juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu Mungu tumesikia neno hili na tunaliamini, tunaamini utatenda hata zaidi ya vile ambavyo tumesema pamoja katika mkutano huu. Kwa Yesu Kristo uliye Bwana wetu, naomba na kushukuru na kuamini, na watu wa Mungu waseme amen. Amen. Mungu wa mbinguni awabariki.
Yesu makofi.